Hii ni taarifa ambayo mashabiki wengi wa klabu ya Simba wakaenda kuifurahia kwa sababu renki mpya zimetoka rasmi bana kutoka kule CAF wenyewe, na Simba imeshika ama inaongoza orodha ambayo imetoka mpaka hivi sasa. Sasa shirikisho la soka barani Afrika yaani CAF limetoa orodha ya viwango vya klabu bora barani Afrika kwa mwaka 2025 ikiwa ni kipimo muhimu kuelekea draw raundi za awali za michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika. Katika orodha hiyo, timu mbili kubwa kutokea ligi kuu ya Tanzania bara, Simba Sports Club na Yanga African Sports, yaani klabu ya Yanga, zimeendelea kuonesha ubabe wao barani Afrika. Simba Sports Club imechukua nafasi ya 5 ikiwa na pointi 48, ikipanda nafasi kutoka na mafanikio kadhaa ambayo yamevuna hivi karibuni wana katika michuano mbalimbali ya CAF. Tunatambua wamefika fainali ya kombe la shirikisho, lakini kwenye klabu bingwa nusu fainali, robo fainali wamefika mara kadhaa, lakini wameendelea kuonesha uwezo mkubwa wa kushika nafasi ya 12 kwa klabu ya Yanga wakiwa na pointi 34. Matokeo haya yanaonyesha wazi jinsi vilabu vya Tanzania vinavyoongezeka nguvu kwenye soka la kimataifa, huku vikilenga kuweka rekodi ama kuvunja rekodi na kushindana na wakubwa kama klabu ya Al Ahly ikiwa na nafasi ya kwanza na pointi 78 na Mamelodi Sundowns nafasi ya pili ikiwa na jumla ya pointi 62. Sasa draw ya raundi za awali za michuano ya CAF itafanyika Agosti 9, yaani siku ya kesho 2025, na mashabiki wa Simba na Yanga wanatarajia kuona timu zao zikivuka hatua za mwanzo na kufikia mbali zaidi kwenye mashindano makubwa ambayo yanatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Bana, hiki ni kichapio kwa klabu ya Simba hivi sasa, nadhani watatamba bana, kwa sababu hata draw hizi zinategemewa kufanyika katika studio za Azam Media. Sasa nadhani utaona nafasi kubwa ambayo sasa hivi Tanzania inapewa katika anga la kimichezo, kwa sababu wameona nyota kubwa sana ikiwa inang'aa kutoka ukanda huu na watu wengi wakiwa interested na mipira kuliko kawaida.